Dakika 90 zimekamilika. Simba goli 2, pointi 3. Mnafikisha alama 5. Mnaenda kukaa nafasi ya pili huku mkiwa mnasubiria matokeo ya Jwaneng Galaxy dhidi ya wa Ivory Coast. Unadhani ASEC Mimosas, unadhani ulikuwa mchezo wa namna gani kwako?
Kwetu ulikuwa mchezo mzuri, kwetu ulikuwa mchezo bora. Mwisho wa siku tumepata point 3. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kuna kauli moja mwandishi umezungumza, umetukosea sana. Maisha ya Simba si maisha kumwangalia nani anafanya kitu fulani. Maisha ya Simba ni kuangalia namna ambavyo sisi tunafanyaje, tunavyofanya. Mipango ya Simba, target ya Simba kwanza kwenda robo finali, moja ya kwenda robo finali kuhakikisha kwamba kila mechi tunafanyaje, tunashinda. Na niwaambie tu waandishi wa habari, katika hili msiwe na hofu, mtaendelea kupata story. Simba mpaka mwezi wa 3 anakwenda kuongoza katika kundi lake.
ASEC anaongoza.
Bana, kwa matokeo ambayo ninaambiwa sasa hivi ASEC anaongoza, mnasalia nafasi ile ile ya pili.
ASEC anaongoza. Ongoza goli moja dakika 12. Kipindi cha kwanza dakika 12 ASEC anaongoza goli.
Unadhani Simba mko kwenye kundi la namna gani?
Sisi kwetu ni kundi la kawaida tu. Hatuwezi kusema kwamba Simba tuko kwenye kundi gumu, kwa sababu tumeshawahi kuwa na kundi gumu kuliko hili. Tuliwahi kuwa na kundi klabu ya kwanza kwa ubora katika bara la Afrika Al Ahly. Tuliwahi katika kula kundi AS Vita ya Kongo. Kama unakumbuka Simba tulikwenda kula 5-5 Kongo ya moto. Maana yake huku unakwenda kukutana na mwalimu Ibenge, huku unakwenda kukutana na mwalimu Pisto Masomane. Simba Sports akawa kinara kuongoza hilo kundi. Kwa hiyo naiona Simba inakwenda kukamilisha mipango yake. Inakwenda Simba kwenda kuwa kinara wa kundi. Kikubwa tubaki kwenye dua na sala. Ili Simba anakwenda kuwa kinara wa kundi.
Kisugu unasema
Kwa sababu tunakwenda kumpiga ASEC nyumbani kwake. Hatushindwi kumpiga ASEC tukiwa na kocha bora wa bara la Afrika. Simba ndio klabu pekee ina kocha bora katika bara la Afrika katika mashindano ya klabu bingwa bara la Afrika.
kwa sababu zipi?
Moja ya sababu, juzi tournament ya CAF umesikia, aliyeshinda namba 1 ni mwalimu wa timu ya taifa nani? Ya Morocco. Aliyechukua nafasi namba 2 mwalimu wa taifa nani? Ya Kameruni. Aliyechukua namba 3 nisaidie.
Mwalimu wa Simba Benchika.
Benchika.
Ndio maana ngombe ni mwalimu bora kutoka kwenye vilabu katika bara la Afrika Blaza, katika timu ya 8 na 10. Mwalimu bora tunaye sisi, na ubora huu anakwenda kudhihirisha, tunakwenda kuchukua pointi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Tunakwenda kama leo timu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika, Wydad amekaa, ASEC tunashindwa nini kumfunga nyumbani kwake. Mwezi wa 3 tunakwenda kuongoza kundi na tunakuwa kinara wa kundi katika klabu bingwa barani Afrika.
Bana, hiyo unanipa exclusive wewe.
Nakupa nakwambia ukweli brother, katika timu bora Afrika Simba Sports ni klabu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Timu iliyofungwa hapa leo ni klabu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika. Nyinyi Simba mnazungumza. Ngoja nikupe story ndogo.
Nipe story.
Kwa bahati nzuri katika watu waliokwenda Morocco na timu ya taifa ni mimi. Na ndio maana nilikwenda kugeni kuona kwamba ukubwa wa Simba ni kubwa zaidi tofauti na Watanzania tunavyofanyaje? Tunavyochukua. Nafika pale namkuta mlinzi wa uwanja Mwarabu. Ananiuliza umetoka Tanzania, namwambia ndio. Unaijua Simba? Nikamwambia katika mafansi wa Simba mimi mwenyewe ni fansi wa Simba. Akasema Simba is a big team.
Hiyo Morocco hiyo.
Morocco brother. Morocco ana bunduki yake na radio call, anasema Simba is a big team.
Hatari. Kisugu sio tupange hivi.
No brother. Kwa hiyo nilikuwa na kuonyesha namna ambavyo ubora wa Simba jinsi ulivyo. Na ndio maana wana Simba sasa hivi wanabaki kwenye dua na sala kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kufanya nini vizuri. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda Morocco, na bahati nzuri tunakwenda mwezi wa pili, dirisha la usajili lishakuwa lishafunguliwa, Benchika ameshakuwa amefanya mambo yake, mashine nyingine zilishakuwa zimeongezwa, tunakwenda na slogan nguvu moja, tunakwenda kuchukua point 3 kwa ASEC Mimosas ya Morocco na Ivory Coast.
Kwani usajili utakuja ule ambao mnaotaka, kwa sababu mwanzoni tu watani wenu wamesha wawini kwa mchezaji kutoka Zanzibar.
Klabu ya 7 kwa ubora haiwezi kugombea na klabu wa 18 kwa ubora kwa mchezaji. Sisi hatuwezi kucompete na Dar es Salaam Afrika kugombea mchezaji. Sisi watu wa kucompete nao Lalari, Raja Casablanca. Leo Barakani wanapambana kumtaka mchezaji Simba. Hao ndio watu kucompete nao. Leo Simba tuseme tunagombea mchezaji kutoka Zanzibar. Ni kweli kuna wachezaji wazuri ambao sisi tunawaheshimu, lakini level ya Simba hatujaweza kufikia kwenda kugombea na mchezaji ambaye yuko Zanzibar. Lakini kikubwa ninachoamini, dirisha la usajili limefunguliwa, kuna wachezaji watatoka, kuna wachezaji wataingia, lakini hilo ni jambo la kitaaluma sana, tusende kulichimba, tumwachie mwalimu bora katika bara la Afrika atakwenda kufanya maamuzi mazuri, nani anatoka.
Nani anaingia?
Bana, Ayubu Declared leo ndo amekuwa story ya mjini.
Two clean sheet.
Wewe una nini cha kuzungumza?
Mimi nilijua ubora wa Ayubu kabla hajaja Simba. Mimi Kisugu nilijua ubora wa Ayubu kabla hajaja nini? Simba. Kwa nini ndio goalkeeper namba 1 FC Rabat wanachukua ubingwa wa Morocco? Raja Casablanca yumo, Wydad yumo, Berkane yumo.
Wydad.
FC Rabat wanakuwa mabingwa, goalkeeper namba 1 anakuwa Ayubu Lakred. Timu ya taifa ya Morocco inatoka Morocco inakwenda Katari. Ayubu Lakred ni goalkeeper namba 3 wa national team. Hivi mwandishi, leo ndio umejua ubora wa Ayubu kwa sababu ameokoa zile mbili. Na ndio maana akawepo Simba. Viongozi wa Simba walijua ubora wake na ndio maana wakamleta. Kwa hiyo kile ambacho alichokifanya mimi nilikitegemea na naamini kuna makubwa zaidi Ayubu atakuja kufanya kuliko yale. Sio Ayubu tu. Ona na ona na ona na ona.
Bwana Kisugu, makubwa ya Ayubu ndio kaburi la Aishi Salum Manula.
Naamini bila hapa tulipofika, bila Aishi Manula tusingefika. Ni bado anakuwa goalkeeper namba 1 kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni bado anakuwa goalkeeper hazina kwa Simba Sports.
Bado heshima yake iko pale pale.
Ataendelea kuwa na heshima yake na ndio maana yuko katika kikosi cha Simba. Ninachojua sasa hivi kwa sababu tu ya enka la mambo mengine, lakini mwisho wa siku atarejea, atakuja kukava. Tunachohitaji Simba kuona kila position inakuwa na ushindani. Haya ndio malengo ya Simba Sports. Na naamini katika hiki ambacho Ayubu anakionyesha, Manula akirudi atakuwa mara 10 wa yule ambaye tunamfikiria. Kwa hiyo unamuuliza Manula bado ataendelea kuwa goalkeeper bora wa Simba Sports.
Kisugu, kesho majirani wako hapa kwenye mzunguko, ukiwa na jezi ya Yanga tu, umeshapata jezi ya Yanga?
Mimi siwezi kuja kuangalia shughuli ya Kizalamo.
Mechi za bure za nini bana?
Siwezi kuja kuangalia shughuli za Kizalamo kwa sababu unajua siku zote shughuli ya Kizalamo haina kadi, unachotakiwa kwenda na kijola tu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya mimi kijola sijanunua. Siwezi kuwepo.
Kijana cha nini?
Kwa hiyo kesho wewe hauwezi kuja.
Siwezi kuja. Na kesho mtu wa mpira hawezi kuja.
Takujaje?
Watakaokuja ndo wale wale kujionea kwetu kule kuna Ndobe, kina kipindi kinaitwa Ndobe Mkululu. Unajua Ndobe Mkululu?
Ndio maana yake nini? Mimi sijui, nieleweshe Kisugu.
Bure, bure.
Bure kitonga.
Mashabiki bora ambao wanaofahamika kwenye bara la Afrika leo umewaona?
Kitonga. Yaani si mashabiki bora hapo tuje bure.
Mashabiki wenye tunzo umewaona? Wameshindwa mashabiki wa Lari, wameshindwa mashabiki wa Marekani, wameshindwa mashabiki wa AS Vita, wameshindwa mashabiki wa TP Mazembe.
Sio wenyewe Simba
Afrika nzima kwenye nchi 54 wanachama wa kafu, kwenye timu 810 mashabiki bora wameonekana wako Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wako Dar es Salaam, ni Simba.
leo sikameingia bure.
Tuna tunzo.
Bwana Kisugu, wanasema wamechukua utaratibu ambao walitumia Mamelodi Sundowns Masanda wana kuwaruhusu watu waingie bure wakiwa na jezi tu.
Kugezageza hii na kupeleka pabaya. Waliingiza watu bure Mwanza wakafa, wakaingiza watu na TP Mazembe wakafa, na inshallah kesho naingiza bure wanakufa.
Wanakufa. Wanakufa kivipi?
Kwani wakiingia bure si wanakufa tu.
Wanafungwa.
Kuna mechi gani wameingia bure wameshinda?
Kwani Yanga nani wasiambiwe? Wanafungwa. Watake watafungwa, wasitake watafungwa. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hii saa 1 Mungu atawapa nguvu Modiama. Kwa sababu hii dhambi ya ubaguzi hakuna Mungu hawezi kukuacha. Huu uwanja umejengwa kwa kodi za Watanzania. Maana yake mpira unapochezwa hapa watu waje kupata nini? Waje kupata burudani. Leo unakujaje kutengeneza dhambi ya ubaguzi katika uwanja sawa kwako? Unakujaje kuwazuia mashabiki wasije kuangalia mpira? Mbona mashabiki wa Yanga walikuwepo hapa leo? Wamezuia kuvaa jezi zao. Siku zote ukimchagua mtoto anaendesha mambo kitoto. Mtoto anaendesha mambo.
Nani aliyechaguliwa mtoto?
Msemaji wa Dar es Salaam Afrika, ona mwana mkubwa wewe.
Ndio nakuuliza.
No, msemaji wa Yanga ona mwana mkubwa.
Mimi sijui.
Na mimi sijui, na ndio maana ngombe mtoto.
Ahmed Ally mkubwa.
Busara na hekima anazo. Amewaambia watu njoeni katika uwanja Benjamin Mkapa kuishuhudia Simba na kwenda kumnyoa Wydad. Kanyoka kunyoka.
Kanyoka.
Ahmed Ally mkweli sio mkweli? Mkweli. Huyo ndio msemaji aliyekamilika. Msemaji aliyezaliwa miezi 12 tumboni mwa mama yake amekamilika. Amesoma, ana busara, ana hekima.
Upande wa pili.
Hajawahi kumwita mtu andazi. Ila watu wameenda kuchagua wasemaji wanaita watu maandazi.
Bwana Kisugu, kwa kumalizia kabisa, hakuna hata chembe chembe ya dua ya Utanzania kuwaombea wananchi.
Namuomba Mwenyezi Mungu asiwahi kunipa fikira hizo, na kama akiamua kunipa fikira hizo bora nichukue kabisa niondoke katika ulimwengu. Siwezi kukaa mbele ya kamera kuiombea dua Yanga, nisiwe mnafiki.
Haiwezekani.
Nisitamke mdomoni, nafsi yangu inakataa, nitakuwa mnafiki mbele ya Mungu.
Haiwezekani.
Mungu awape Yanga kesho Mungu anachotaka kuwapa, lakini mimi nakijua Mungu anachotaka kuwapa ni kufungwa.
Wapigwe tu.
Bwana Kisugu, asante sana.
Ni kupigwa tu.
Ishikie hapo.
Asante sana kaka.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bambamba.